Yaani shekhe anasema ikiwa mikopo ambayo ina riba ikathibiti kweli ni riba, inakuwa haifai, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema harama Allahu wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba.
وأحل الله البيع.
Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na akaharamisha nini? Riba. Sasa ikiwa kama kuna riba itakuwa haifai, lakini lazima tuweze kujua na kutofautisha riba ipo vipi. Ikiwa kama itakuwa kuna matumizi ya kiidara, mfano ile taasisi husika ikawa kuna matumizi fulani, ukipeleka labda 100,000 katika kurudisha inabidi walau shilingi 2,000, lakini ile 2,000 ile sio kama wanaichukua wao, labda gharama za kutuma pale, kama tunavyoona kwenye simu, si ndio? Unatuma labda shilingi 3,000, si ndio? Alafu ukichukua pale unaweza ukapata 3,800, 200 imechukuliwa kwa ajili ya hidima. Hii inakuwa sio nini? Sio riba. Umeona? Lakini ikiwa ni riba haifai. Lakini ikiwa ni katika matumizi ya nini? Ya kiidara, ile taasisi husika, itakuwa hiyo sio nini? Sio riba. Kwa hiyo utaangalia labda mkopo unaweza kwa kiasi gani, labda kimfano unapewa 500,000 unarudisha, inategemea na muda, ukichelewesha inazidi. Wayaqul idha akhadhta mathalan 2000 idha marrat al-ayyam kathura,
لا، يبقى دي ربا، هذا ربا.
hiyo inakuwa riba. Anasema ina maana kama ni 2,000 ikiwa labda baada ya siku tatu 2,200, lakini ikaenda baada ya mwezi mmoja unaipeleka 5,000, hiyo inakuwa ni riba, haifai. Na mitaani humu ipo na baadhi ya watu wanafanya hivyo, unaweza kukopa 100,000 unarudisha 150,000, hii haifai, usende ndugu yangu, na haina baraka. Nimekwenda pale kuna kibanda cha mikopo, kuna fremu ya mikopo, nimekuta redio nyingi sana mbovu. Namuuliza bwana, mbona kuna maredio na mafriji? Anasema hii watu wanachukua mikopo wanashindwa kurudisha. Mtu anachukua 300,000 anarudisha 600,000, kweli? Na wakati ambapo mtu mpaka inafikia anakuja kukopa, maana yake hali yake imekuwa nini? Ngumu. Kwa hiyo ina maana pale kuna dhuluma inatendeka, haifai. Mkopo kama huo usiende ukachukua, haufai. Haya, inshallah jamani.
أمنة.